Ni Ajay Martinez wa 254. Jina langu ni Tabitha Adisa, ni message yangu yote, yani nakwambia mi na Kristo tuko namna hiyo. Na mi niko glad sana umetujoin leo imbogi ya mateens wote wa Kenya wenye wanasema sisi lazima tuwakilishe JC, Jesus Christ. And I'm so humbled that you could come on board. I have a special shout out to our Archbishop, Archbishop Philip Kitoto of KAG. Thank you for the opportunity to serve the teens of Kenya. Nanyi wase wote mfeel at home. Hii moment tulearn hizi stories za Holy Spirit. Sasa wase tunaweza funga macho basi tuombe. Tuombeni. Thank you, Lord, for this day, and we just appreciate you for what you're going to reveal to us about yourself, oh God, especially the third person of the Godhead, the Holy Spirit. So speak to our hearts and bring a transformation, and may you be glorified and the church be edified in Jesus' mighty name. Amen. Mimi ni yule mdem mama yao Tabitha Adisa, na leo manze nataka kuexplainia kitu fulani najua tu ni muhimu sana. Maybe you may not know how important it is. That's why I'm here. Because after you, in this life, after kuzaliwa, the next most important thing in your life is to receive Jesus as your personal Lord and Savior. Na ukisha save, upeane life yako kwa Christ, it is very essential wewe u receive Holy Spirit ama u understand Holy Spirit. Na ndio maana nimecheki hii moment nikasema haitanipita bila kuwachanua mawili matatu kuhusu life yangu. Mimi niko na miaka 15 hivi na juu juu niko na experience kiasi. So mimi nakumbuka ile time nili give my life to Christ na kuambia, Before that nilikuwa nimeokoka mara mingi juu mzee wangu ni pasi. So mboko ikivuka kwa hiyo hao, mlikuwa tu mnapiga magoti, mnaombewa tena mnaokoka. Lakini hii siku yenye niliokoka ya ukweli, ni teacher wetu tu alituambia, you people, kila mtu aniambie nani alimwombea akaokoka na alimwombea wapi na kwa nini. Usipojibu hiyo maswali unapiga magoti. Si hiyo class ya mateens, sikio tulikuwa tunaitwa mamikebe. Si wote, hakuna mse alikuwa akumbuka mbona aliokoka ama nani alimwombea. So akatunilisha down, tukapeana life zetu kwa Christ. Manze, hakuna kitu nilifeel different. But after a while nilianza tu kufeel, nimeanza kutake God seriously. Heart yangu imeanza kupenda vitu za God, si juu ya mapero. Sasa ni my own self initiative, na nikaanzisha, nikapata ka team fulani, ka dance crew kalikuwa kameanzishwa, nika take over kukalida, nikaanza ministry. Na at that moment sikuwa nimeelewa Holy Spirit, cause mzae wangu ni anatoka huko Western Mlunje, but aongeagi Kiluya. Sasa mi akiamka kuomba alikuwa na speak in tongues, mi nadhani hiyo ni Kiluya. So sikuwa nime understand Holy Spirit. So I gave my life to Christ. I had not understood the Holy Spirit, and I was born again and I was already in ministry. So kama wewe maybe umeokoka na hujaelewa Holy Spirit, hauko peke yako. Hata mimi nilikuwa place kama hiyo. So before niwaambie chenye ili happen mpaka nika understand Holy Spirit na nikakuwa kwa overflow ya Holy Spirit, nataka tuelewe Holy Spirit ni nani wa sisi, ndio? Kama uko na ka notebook hapo, check hii story, umake sure umeshika. Number one, Holy Spirit ni the third person of the Trinity. Yani God, tunajua God ako God is God the Father, the Son and the Holy Spirit. God ni mmoja lakini ana manifest in three ways. Ni kama tu maji. Unacheki maji ikikuwa tu kawaida, inakuwa tu in liquid form, tunaweza ikunywa. But ukiweka kwa fridge inakuwa ice. Ukichemsha inakuwa vapor. But bado hizo zote ni forms of H2O, bado ni maji. So the same way, God is just one, but he manifests himself in different ways. He manifests himself as Father, as Son, and as the Holy Spirit. So the Holy Spirit is an equal partner of the Godhead ama the Trinity. Yani yeye na God ni the same. Lazima uelewe hiyo kwa sababu ukiangalia Genesis 1, sa God venye amekam dunia anaona it is dark and void, darkness imecover the earth. Bible inasema the Holy Spirit was moving, verse 2. Then verse 3 inasema aje? Then God said, let there be light. Cheki, Holy Ghost ako kwa hiyo surface penye kuna darkness. Then God anasema, God ana speak word. Huyo ni JC, because Christ Jesus is the word of God. So God The Holy Spirit and Jesus cooperated in the creation. Pia Yesu time anaishia heaven alisema aje? Alisema mi nimeishia, but nyi wasee, hebu mvuke kona zote za dunia mpreach gospel. Wasee wenye wata believe mwa baptize in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. So Yesu alikuwa tu ana emphasize that wao work kama team. Wao ni mbogi ya heaven manze. Wana work kama Father, Son and the Holy Spirit. They are the same. Functions zao ni different but wao the same. Kwa hivyo ni poa ku understand Holy Spirit si kikitu, Holy Spirit si wind, anaweza manifest kama wind. Holy Spirit si fire, huwa ana manifest kama fire. Holy Spirit hata si dove, alishukia Yesu kama dove, but hiyo ni form yake, anaweza manifest anyhow he wants. But the Holy Spirit is a person. And because the Holy Spirit is a person, the second thing lazima wasee tuelewe ni ati huyu Holy Spirit ako na senses. Unaona kama sisi venye ukuwa na senses tano, seeing, hearing, touching, smelling, na hizo zote. Holy Spirit pia ako na senses. Juu yeye ni mtu. Yani he's a personality. He's not a human being, but he's a person. And because he's a person, he has senses. The Holy Spirit sees, the Holy Spirit feels, the Holy Spirit discerns. Na ako na feelings, yeye ni msensitive sana manze. Ukiangalia the book of Ephesians chapter 4 verse 30, Bible usemaje? Ati do not grieve the Holy Spirit. Msimhuzunishe. Kwa hivyo Holy Spirit will feel. Unaona, yeye ako na feeling. Ni poa ku understand. Holy Spirit ni unaweza relate na yeye, na yeye ufeel. Yeye hufeel kabisa na ako na senses pia, yeye ucheki vitu, yeye usikia, yeye udiscern. Unaona, hiyo you take it to the bank na ukwetu hapo, yani usiwahi doubt ya kwamba Holy Spirit hivyo ndivyo wako manzee. So kwa leo hiyo ndio tu form nilikuwa nawaletea tu kiasi, intro kiasi ya Holy Ghost. Ukumbuke very importantly, number one, that Holy Spirit is the third person of the Trinity. And number two, yeye ni ako na senses, ye ufeel, ye uona, na kumpata ye, kumjua Holy Spirit secondary to your salvation. Kujua Holy Spirit ni kitu important sana. Maybe si lazima, because wacha nikwambie, unacheki Holy Spirit ndio ufanya msee anaokoka. Hauwezi sema Jesus is Lord except by the Holy Spirit. Imeandikwa in the book of 1 Corinthians. But Holy Spirit ukuwa ndani yetu, of course. Yeye ndio anatusaidia tuna save na kuunderstand. Hata kusave ina take Holy Spirit. But cheki, kutokuwa na Holy Spirit ni kama kutokuwa na phone hii age. Unajua si lazima ukuwe na phone ndio survive. Without a phone you can survive, but it will be very hard for you. Itakuwa difficult kuachieve vitu, kujua wasee wako wapi. Unaimagine kutafuta mtu na miguu saa hizi hii age. Ai, ni tricky sana. Phone ni muhimu, lakini mtu anaweza ishi bila phone na akuwe tu sawa. Kwa hivyo si lazima ukuwe na Holy Spirit ndio uende heaven ama ndio ukuwe duniani, lakini kutokuwa na Holy Spirit ama understanding ya Holy Spirit itafanya life yako kama Mkristo ikuwe struggle noma. Si niwaombee wasee, especially kama hujaokoka, leo ndio moment yako. Leo ndio moment yako. So I want you to repeat this prayer after me. Say, Lord Jesus, I come before you. I acknowledge that I have sinned and fallen short of your glory. I pray and ask that you forgive me, wash me by your blood, and make me your own. From today, I release my life to the leading, to the counsel, and the empowerment of your Spirit. In the name of Jesus. Amen and amen. Manze, ka umesave leo, hit my DM hapa Instagram ama inbox yangu FB. Manze, let's talk about your walk with God. Na ninawa request simshare hii story hapo status, ya WhatsApp, mshare hapo TikTok, FB kama uko huko Twitter. Yani wacheni tuwakilishe Yesu yetu yote. Manze, see you kesho wase.